Kuimarika uhusiano wa Russia na China, changamoto kubwa kwa mfumo wa magharibi duniani. Katika ziara yake nchini China, waziri mkuu wa Russia amesema kuimarisha uhusiano wa pande mbili ni kwa manufaa ya Moscow na Beijing. Mikhail Mishustin, waziri mkuu wa Russia, amesisitiza katika mkutano wa 28 wa viongozi wa serikali za Russia na China uliofanyika Beijing kwamba kuimarika uhusiano kati ya Moscow na Beijing kutakidhi maslahi ya nchi zote mbili katika nyanja za kiuchumi na kisiasa. Hii ni katika hali ambayo nchi za magharibi hazikufikiria kuwa tofauti za kimkakati kati ya China na Russia zingeruhusu kuboresha uhusiano kwa kiwango cha kuzitia hofu na wasiwasi mkubwa Marekani na nchi za Ulaya Magharibi. Hakuna shaka kuwa mzozo wa Ukraine wa kushtadi mashinikizo ya kijeshi na kiuchumi ya Marekani dhidi ya Russia na China ni masuala yaliyoathiri zaidi uhusiano wa Moscow na Beijing, na hii ni katika hali ambayo Marekani ilijitahidi sana kuzusha tofauti na mgawanyiko kati ya Moscow na China kwa kutumia mgogoro wa Ukraine. Kwa kuweka kando tofauti zao, Russia na China zimeimarisha ushirikiano wao katika nyanja zote na kupelekea kushindwa siasa za Marekani za kuitenga Russia katika vita vya Ukraine, na wakati huo huo kufelisha mashinikizo ya kiuchumi na kisiasa ya Marekani dhidi ya China katika uwanja huo. Katika mkutano wake na waziri mkuu wa China Li Keqiang, Mishustin ameashiria vikao viwili vilivyofanyika ndani ya mwaka huu kati ya marais Vladimir Putin wa Russia na Xi Jinping wa China, na kusisitiza kuwa uhusiano kati ya Moscow na Beijing upo kwenye kilele cha historia yake na kwamba kuimarika na kustawishwa zaidi uhusiano wa pande hizo mbili ni kwa manufaa ya muda mrefu ya nchi mbili. Uhusiano kati ya Moscow na Beijing unazidi kuimarika katika hali ambayo Marekani ilitarajia China kujiunga na vikwazo vya magharibi dhidi ya Russia, jambo ambalo halikutendeka. Bali China, ikiwa nchi yenye watu wengi zaidi na ya pili kiuchumi duniani, imechukua misimamo kinyume na matarajio ya magharibi katika suala hilo na kupelekea kushindwa mfumo wa kambi moja wa Marekani katika uwanja wa kimataifa. James Brady, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema wasiwasi mkubwa wa Marekani ni kuongezeka uwezo na nguvu za China na kukosa nguvu mfumo wake wa kambi moja duniani. Wakati huo huo, kuimarika uhusiano kati ya China na Russia si tu kunaboresha uwezo wa kambi ya mashariki dhidi ya magharibi, bali pia nchi za mashariki kwa kuunda jumuiya ya kimataifa kama vile BRICS zimeacha athari muhimu katika mahusiano ya kimataifa ambayo yanaweza kuathiri sana sera na siasa za kikanda na kimataifa za Marekani na Magharibi. Waziri Mkuu wa Russia ameashiria kuimarika ushirikiano kati ya nchi yake na China kuwa ni hitajio la kihistoria na kusisitiza kuwa kustawi uhusiano kati ya Moscow na Beijing kunafanyika chini ya miongozo ya kistratejia ya viongozi wa nchi hizo mbili. Hii ina maana uhusiano huo unaungwa mkono kikamilifu na viongozi wa ngazi za juu wa pande mbili, na kuwa uwezekano wa Marekani kuathiri uhusiano huo uko mbali sana. Ni wazi kuwa kuboreka ushirikiano kati ya pande hizo mbili kutasambaratisha siasa na sera za nchi za magharibi katika uwanja wa kimataifa na kuundwa mfumo mpya uliojengeka katika msingi wa kuheshimiwa maslahi ya nchi zote na kuimarisha amani na usalama duniani. Kuanzishwa jumuiya za kimataifa za mashirika ni hatua ambayo haikutabiriwa na nchi za magharibi, ambayo hivi sasa kwa kujiunga nchi muhimu za mashariki kama vile Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na jumuiya hizo kumekuwa tishio kubwa kwa kambi ya magharibi katika mahusiano ya kimataifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Guterres anasema anatumai azimio la Baraza la Usalama litaboresha mzozo wa kibinadamu huko Gaza. Kufuatia kupasishwa azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa la kupeleka misaada ya haraka katika ukanda wa Gaza, Antonio Guterres, katibu mkuu wa umoja huo, amesema ana matumaini kuwa kupitishwa kwa azimio hilo kutasaidia kuboresha mgogoro wa kibinadamu katika ukanda huo. Kwa mujibu wa IRNA, Antonio Guterres amesema Ijumaa katika mkutano wake wa mwisho na waandishi wa habari kwenye makao makuu ya Umoja Mataifa kwamba suluhu ya kweli ya kile kinachoendelea katika ukanda wa Gaza ni kusitishwa mara moja vita kwa sababu za kibinadamu. Operesheni ya kijeshi ya Israeli inazuia ufikishwaji misaada huko Gaza. Guterres ameitaka Israeli kuondoa vikwazo katika usambazaji wa misaada ya kibinadamu. Hatimaye Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, kumbuka, lilipitisha azimio kwa kura 13 za ndio na 2 za kujiepusha bila upinzani wowote. Baada ya wiki moja majadiliano na mabishano ya maneno kati ya wanadiplomasia, azimio ambalo linataka kutumwa misaada ya haraka Gaza na pia kuandaliwa mazingira ya usitishaji mapigano wa kudumu katika eneo hilo. Disemba 8, Marekani ikiwa mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa Ilipinga azimio lililopendekezwa na Umoja wa Falme za Kiarabu la usitishaji vita katika ukanda wa Gaza licha ya kura 13 za ndio za kuunga mkono azimio hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, utafiti wa baini aghalabu ya Wamarekani wanapinga Israeli kupewa misaada ya kijeshi. Uchunguzi wa maoni uliofanyika nchini Marekani unaonyesha kuwa wapiga kura nchini humo wanapinga mpango wowote wa Washington kuutumia utawala haramu wa Israeli misaada zaidi ya kijeshi. Matokeo ya uchunguzi wa maoni uliofanywa na chuo kikuu cha Quinnipiac yanaonyesha kuwa asilimia 46 ya wapiga kura nchini Marekani wanapinga kupewa Israeli misaada ya kijeshi na serikali ya Washington. Asilimia 58 ya wapiga kura wa chama cha Democratic wanapinga kupewa Israeli misaada zaidi ya kijeshi kwa ajili ya kuitumia katika vita dhidi ya ukanda wa Gaza, huku asilimia 65 ya wafuasi wa chama cha Republican wakiunga mkono misaada hiyo. Kwa mujibu wa utafiti huo uliofanywa na chuo kikuu cha Quinnipiac kwa kuwashirikisha wapiga kura 1647, watu wenye miaka kati ya 18 na 49 ndio wanaopinga vikali kupewa Israeli misaada ya kijeshi na Marekani. Aidha, utafiti huo umefichua kuwa asilimia 59 ya wapiga kura nchini Marekani wanapinga namna Rais Joe Biden anaendesha na kusimamia sera za nje za nchi hiyo. Uchunguzi mwingine wa maoni uliofanywa hivi karibuni na New York Times na chuo cha Sinai unaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya wapiga kura wa Marekani, asilimia 57, hawakubaliani na sera za Biden kuhusu vita vya Gaza. Upinzani dhidi ya himaya na misaada ya Marekani na nchi nyingine za Magharibi kwa mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israeli dhidi ya watu wa Gaza hauhusiani na wananchi wa Marekani pekee, bali katika nchi nyingine nyingi watu wanaendelea kuonyesha hasira na kuchukizwa kwao na jinai hizo kwa kufanya mamia mikutano na maandamano. Wadadisi wa mambo wanaamini kuwa misaada ya uungaji mkono wa Marekani kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli ndiyo sababu kuu ya kuendelea jinai na mashambulizi dhidi ya wananchi wa Palestina ambayo mpaka sasa yameua Wapalestina zaidi ya 20,000. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia Dunia. Shukrani kwa Paris Today. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.